Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Naitwa Mika Ndaba. Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa amefanya ziara ya ukaguzi katika machinjio ya kisasa ya Vingunguti ambayo imekamilika na kubaini changamoto kadhaa na kisha kutoa maagizo juu ya kufanyika kwa maboresho katika machinjio hiyo. Itakumbukwa kwamba ujenzi wa machinjio hayo ulianza mwaka 2019 kupitia maagizo yaliyotolewa na aliyekuwa rais wa Tanzania kwa wakati huo hayati Dr. John Pombe Magufuli.
Ambaye ndio mwenye dhamana na shirika linalojenga jengo hili National Housing. Sasa kwa kumalizia, mimi ni Mheshimiwa Mstahiki Meya atampa nafasi mwishoni, sababu yeye ndo anayetuandalia miundombinu hii, lakini niseme tu toka nilipoingia nimeanza kupata maelezo ya msingi kwa ramani zake na hatua iliyofikia, nikaambiwa hiyo asilimia iliyofikiwa. Nimeingia ndani kuona eneo la kupumzisha ng'ombe na maandalizi, vipimo na kila kitu limekamilika, isipokuwa nimeagiza nako pia yale mabimu yasibaki yakiwa yamechakaa vile, yapigwe lip alafu papendeze, si tu kwa sababu ng'ombe anakaa hapo basi tuweke mahali rafu. Hapana, tumetoa fedha za ujenzi, kwa hiyo National Housing zingatie hiyo, bimu zote pale zipigwe lip, kama ni rangi zipigwe rangi, ili hata ng'ombe anapofika anakuwa na amani kuona kwamba yuko mahali salama kuliko kumleta mahali ambako anakuwa na mashaka huko anakokwenda. Hiyo nayo kisaikolojia ni muhimu sana kwa mifugo yetu. Lakini kubwa zaidi, nimeingia ndani kuona mitambo iliyonunuliwa, iliyowekwa, ambayo walishafanya majaribio kidogo huko nyuma kwa kuchinja mbuzi 14, na leo nimeona uchinjaji wa ng'ombe na uchinjaji wa mbuzi na ile hatua zote mpaka kuja kutenganisha viungo vyote. Kwa hakika hatua hiyo ni nzuri na imefikiwa pahali pazuri. Lakini nimeenda pia eneo la kipozeo, kuna mafriji makubwa kwa ajili ya nyama ambayo itakuwa inasafirishwa kwenda nje, na hilo ndio tunalihitaji zaidi, kama nje mikoani, kama nje ya nchi, basi kuna maeneo ya mafriji chini na kule juu. Ndio kazi ambayo peke yake imebaki, ndio hiyo 5% na shughuli hizi ambazo zimebaki hapa. Baada ya kuwa nimeona hilo na vyumba vyote kama ilivyotajwa, ofisi, maeneo ya madaktari, maeneo ya kuswali wale wanaochinja, naona nyama inachinjwa kwa misingi ya kidini, na tumekubaliana watu wa dini, hiyo dini ikichinja hapo tutakula sote, hapo pia hakuna mashaka. Lakini toka nje kuona mashimo ya kujaza maji ya takataka yanatoka huku ndani, yatakuwa yanakaa hapo, yanakaa hapo, alafu yanachujwa, baadaye tunapata maji ya kwenda kuyapeleka kwenye mto wetu, ili hapa pasiwe na harufu tena, au tukapata mashimo mashimo yenye maji machafu. Lakini nimeenda kuona kichomea nyama ambayo inatamkwa kwamba hii sio mzuri, kwa hiyo ina mahali pa kuchoma, na ujenzi wa tenki kubwa la lita 700,000 ambalo pia tutaleta maji hapa ndani. Shughuli hizi zote zimefanya 95%. Kwa spidi hii na kwa muda tuliowapa, kama sisi wenyewe kupitia manispaa, zile mashine zilizobaki zitafungwa humu kwa haraka, na wameniahidi kwamba mpaka tarehe 30 mwezi wa 6 kazi hizi zitakuwa zimekamilika, tenki litakuwa tayari. Eneo hili linahitaji kumwagwa zege, zege nene kama lile, nataka litoke kule liende mpaka kule, ili kuweza kuruhusu malori makubwa kuingia hapa na ng'ombe aweze kufika hapa. Lakini muhimu ambayo nataka niagize jiji ni mifereji ya maji ya taka yanayotoka huku ndani, pamoja na maji yatakayokuwa yananyeshewa mvua na kutiririka, yaandaliwe utaratibu yaende kwenye mifereji maalum ya kwenda mtoni, badala ya kuwa inaingia kwenye miji ya watu hapa. Kuna mji mmoja umeathirika sana kwa sasa, lakini kwa sababu tu kuna msiba ilikuwa niende nikaona. Lakini muhimu sasa muhakikishe kwenye hizo percentage 5 zilizobaki ni pamoja na ujenzi wa mfereji huo kwa haraka sana, upeleke maji kule. Sasa nilipotembelea kule juu kwenye bucha zetu za zamani au machinjio yetu ya zamani, baada ya kuona kuwa hapa tunachinja ng'ombe na mbuzi, tunaona process inaendelea, nilitamani sana kama tungeweza kuanza, lakini nimezungumza na nyie wenyewe Na mwenyekiti wenu ametuongoza kwenye mjadala wetu kati ya chama chenu na jiji. Maamuzi yenu mimi na mimi nakubaliana nayo kwamba tuendelee kuimarisha huku kule mkijipanga, si ndio jamani? Ndivyo tulivyokubaliana, lakini tungetamani mwanze pia kuchinja. Lakini mwenyekiti, pamoja na maamuzi hayo, ikitokea mwingine anasema mimi nataka nikachinje huko, wala hakuna shida. Sasa mitambo iko tayari na inachinja, taratibu zote. Ni vyema tukawazoesha na hawa ndugu ndani kuchinja kwa haraka. Ni vyema pia na wenyewe wanaochuna na zile taratibu zote, hata nyie muone ile hatua ya ng'ombe wako anaingia, anapimwa kwanza uzito wa awali, wanachuna, wanaondoa vitu vya ndani na upatikanaji wa vitu vya ndani ni jambo muhimu sana kwa sasa, kuliko tukisema tu tunafunga mje hapa tukiwa hatujajipanga hayo. Ni vyema mwenyekiti ukaandaa baadhi ya ng'ombe wao wanakuja huku, na stahiki meya na mkurugenzi mkaribia hilo, ili training ile iende tukiwa tunafanya uchinjaji wa ng'ombe kidogo kidogo na mbuzi. Kwa mimi siwazuii mwenyekiti, ukiamua kuleta wateja wako wachache waje huku chini, ili tuwazoeshe watendaji hapa, tuzoeshe wale wote walioko humu ndani kusimamia mifugo hiyo. Tunaposema tunahama, tayari wana uzoefu. Hilo litatusaidia sana kuliko tukija kurupusha siku moja stop wote huku, tutakuwa na kero ya ajabu. Bora tuende slowly slowly slowly. Nadhani hilo ni jambo muhimu. Kwa hiyo mwenyekiti wa umoja wetu, mkurugenzi, hebu mkae tena kubaliana. Nimefurahi sana kusikia kwamba mnavyo vikao vya pamoja vya mara kwa mara. Endeleeni kuwa na vikao hivyo ili tuweke utaratibu mzuri wa namna kuhama kutoka kule kuja huku, ikiwemo na hiyo hayo mapungufu yaliyobainishwa na nyie kwamba huku juu tuna mabucha yetu inaitwa vizimba. Jiji waliahidi kujenga vizimba zaidi ya 200 na mheshimiwa mbunge amesema, lakini leo tuna vizimba 29. Wote nyie vizimba 29 hapa hapakaliki hapo, haiwezekani. Kwa ni maeneo machache haya, kwa ni vizuri tukapanua, ingawa nimesema kwamba bado kuna mjadala unaendelea. Malizeni matatizo yenu, malizeni kutofautiana kwenu, ili tuzungumze lugha moja. Kama hapa mnadhani kama baki mwanzo nilisema kwamba eneo hili tukilivunja tuje tuviongeze vizimba, ikashangiliwa sana, lakini huko nikaona kama vile kuna mashaka mashaka. Ni kweli eh? Niliposema tukibomoa hapa tutundike vibanda kuanzia kwenye tenki vije vizunguke huku na vingine tuvipange hapa, lakini huko nikaona mapokeo sio yenyewe. Namwachia mwenyekiti wa umoja wenu ili akae na manispaa au jiji wazungumze hilo, tuone huduma hizi zinapatikana. Nyie malengo yetu, kila mmoja ajishughulishe kwenye biashara yake. Unachukua kwato, biashara hiyo tujue kwato zinapatikana wapi. Unakusanya mioyo, tujue mioyo hapa, mimi nataka mioyo naipata wapi, mafigo, ngozi na kila kitu. Hayo ndio tunataka, na tusingependa tuwapunguze kwenye soko. Ombi la mbunge kwamba ajira tutatokana na nyie, mimi nalichukua ili moja kwa moja na kukabidhi mkurugenzi moja kwa moja kwamba ajira utakapoanza kuzipanga, hawa ndio wenye uwezo na hawa watakusaidia zaidi kwa sababu wamezoea, ndio kazi yao. Sasa mwenyekiti wa umoja, wakati wa kuajiri, simamia hili, na ukiona linakukwaza wewe kimbilia magogoni kwa waziri mkuu moja kwa moja, sema tu mkurugenzi lile hataki kutekeleza, alafu aone moto utakapofuka, na atakapokuja nikimuita atafute mbebeo kuja kunibeba huko. Kwa haya naamini yanaenda, kwa sababu huku ndani tumewakuta wale wachinjaji wanaochuna na wale wengine wametokana na nyie. Sasa hili ni zuri. Nimekuta mtu anaitwa shemeji huko, yuko busy huko ndani. Amevaa jezi imeandikwa shemeji. Mwingine nimekuta kule shemeji. Hapo shemeji ni wengi. Kwa hiyo hilo litasimamiwa. Mkurugenzi, changamoto nyingine ambayo ulieleza nilipotaka kukuambia, tulikubaliana kwenda eneo la kushusha ng'ombe. Umesikia kero ya Pugu, nataka tuiondoe kero ya Pugu. Treni ikibeba ng'ombe moja kwa moja Wafike kwenye eneo. Tulikubaliana tufanye utafiti, watu hao wanatakiwa kufika eneo hilo, watafutie utaratibu wao na pesa yao. Utaratibu huo ni kuwawezesha kupata viwanja, kwa sababu sasa hivi hapa viwanja muwe mmeshapima eneo la kuwaweka hao watu, ili wakitoka hapa wanajua wanaenda wapi, badala ya kuwaondoa tu alafu wanabaki na hela. Hela inakuwa haina thamani kama nyumba yake imebomolewa na hana mahali pa kwenda kujenga. Kwa hiyo taratibu ziandaliwe ili tuwe na reli fupi inayokuja hapo kushusha ng'ombe. Ikishashusha ng'ombe wanaingia huku kwa utaratibu kuja hapa kwa ajili ya machinjio. Huo ndio utaratibu mzuri wa mabucha yetu yote. Kwa hiyo hilo lifanyike kwa haraka. Kusanya fedha ndani ya jiji waweze kulipa hiyo, alafu tuanze kupasafisha ili tumpe mtu wa TRC atujengee tawi la reli kama tulivyofanya kule Mlandizi kupeleka reli viwandani. Huu mradi ni mkubwa sana, tumetumia bilioni 12. Hata mheshimiwa mbunge na waziri aliposema malipo ya mkandarasi yanaenda kidogo kidogo, tumeshalipa kati ya madai 10 au certificate 10, tumeshalipa certificate 8, bado ya 9 na hii ya juzi ambayo pia yote tutalipa, na kama bilioni 1 na milioni 800 yote tutalipa, kwa sababu nataka mradi huu ukamilike kwa haraka. Kwa mkandarasi endelea na wewe, kwa sababu una vyanzo vingine huko, chukua vyanzo vingine, kamilisha hapa, hela wewe utapata, hakuna shida, fedha ipo na tutalipa. Nataka miradi yetu hii yote ikamilike na wananchi wa Tanzania waone ikianza kutumika, ikiwemo na mradi huu. Kwa hilo halina shaka. Kwa Mheshimiwa mbunge, swala la ajira, swala la vizimba, hivi vizimba hivi vitaendelea kuzungumzwa hili mpaka tunapoanza hapa tuwe na mwafaka, vizimba tunafanyaje, lakini tutoe nafasi pia za watu kufanya biashara za nyama, iwe hapa au na mahali pengine.